Sikia Friends of Dr. Tulia au marafiki wa Dr. Tulia ni watu ambao wanatembea pamoja na Dr. Tulia, yale anayoyafanya na sisi ndio tunayoyafanya. Lakini tumefika kwenye hii shule, kuna jambo ambalo nataka niongee na jamii kwamba mtu anapotoa kitu chochote si kwamba anacho sana, isipokuwa ni kutoa kwa ajili ya watu wanaomzunguka. Pengine sisi tusingekuja hapa, nyie wanafunzi msingeweza kunitambua wala msingeweza kuitambua kamati nzima, lakini kuja kuwatembelea hapa kuna kitu na nyie mtaondoka nacho. Nitoe tu wito kwa nyinyi mliopo na wengine ambao tumekuja tumeongozana, msije mkafikiria Dr. Tulia anapotoa chochote kwa ajili ya jamii anacho sana. Alafu niseme tu kwamba kiongozi yoyote anapoamua kufanya jambo, maana yake anatufundisha sisi tuliokuwa chini yake kwamba ni lazima tuende kama anavyofanya yeye, kwa sababu yeye hawezi kufika kila sehemu. Kwa hiyo sisi tunapoyaona haya ni sehemu ya kumsaidia ili haya matukio yaende sambamba pamoja na yeye. Kwa hiyo niwaombe sana na niwashukuru nyinyi tuliongozana kwamba mmefanya ni jambo dogo, lakini pelekeni ujumbe kwamba hapa bado panahitaji mahitaji mengi. Tumeona kweli mabweni wanajenga, lakini patahitajika vitanda, patahitajika magodoro, pengine hata simenti bado itahitajika. Kwa hiyo naomba muende mkawa mabalozi wazuri kuwaelekeza watu. Kuna watu wana hela na kuna watu wana uwezo, kuna watu wana macho lakini hawawezi kuona. Kwa hiyo nyie mlioona, nendeni mpelekeni ujumbe, kaelezeni kwamba kuna shule ya watoto wasichana. Hawa watoto wana mahitaji mengi sana. Kuna nguo zile za kike, watu wazilete hapa. Kuna mahitaji kama sabuni, watu walete hapa ili kuwafanya watoto wasiwe na mawazo.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Kipekee kabisa mimi naitwa Helen Prosper Stima, ni katibu wa Umoja wa Friends of Dr. Tulia Taifa. Sisi marafiki ni mabalozi kama walivyokwisha kusema wenzangu hapa, sisi ni mabalozi marafiki wa Dr. Tulia, tunashirikiana naye katika kuleta maendeleo. Kama mjuavyo, Mheshimiwa Dr. Tulia ni mbunge wa Mbeya mjini, lakini ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na pia ni rais wa Umoja wa Mabunge Duniani. Anafanya kazi mbalimbali katika jamii na hivyo yeye peke yake hawezi kutosha. Kwa hiyo sisi kama marafiki ni mabalozi ambao tunashirikiana naye katika nyanja za elimu, afya, utamaduni pamoja na michezo. Leo hii tumefika katika shule hii ya Tulia Girls kuja kuwatembelea na kuwaona mnaendeleaje na masomo, lakini tumeweza kubeba pale mifuko kadhaa ya simenti kwa ajili ya kuunga mkono jitihada zinazofanywa na Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge wetu na viongozi wengine mbalimbali wa kiserikali. Sisi tuna jukumu kubwa sana. Hatupasi kuiachia uongozi wa shule au serikali peke yake. Sisi huwa tunaamini kwamba nguvu ya rafiki ni kubwa sana. Huyu mimi na nyinyi tukiungana tunaweza kuleta maendeleo makubwa sana katika jamii yetu. Hivyo wanafunzi, napenda kuwaasa kwamba someni, na sisi kama wazazi, sisi kama marafiki tutaendelea kuwaunga mkono pale panapobidi. Kwa hiyo endeleeni kusoma na muwe mabalozi. Basi sisi tutajitahidi na tunaondoka leo, lakini tutarudi tena kwa ajili ya program zingine kama za mazingira. Sisi tunafanya pia program za michezo. Kwa hiyo program nyingi sasa hivi tutazihamishia katika hii shule. Sawa? Ya, kipekee kabisa nashukuru sana kwa kunipa hii nafasi, na Mungu awabariki watoto wazuri na muendelee kusoma vizuri kabisa.
Kwa niaba ya walimu na wanafunzi hawa, mwenyekiti pamoja na timu yako yote, tunatoa shukrani zetu za dhati kutoka ndani ya sakafu ya moyo wetu. Ni wachache ambao wana moyo kama huu ambao umeonyesha nyinyi. Kuja kuangalia ni jambo lingine, lakini na kwa zawadi hii mlioletea ni jambo lingine. Nyinyi mmesema ni ndogo, lakini sisi kwetu ni kubwa sana. Mmepunguza eneo kubwa sana. Kama mlivyoona, tuna eneo la ukarabati. Kwa hiyo mlichokitoa kwetu sisi ni kikubwa, wala sio kidogo. Tunaomba mtufikishie salamu hizi kwa Dr. Tulia ambaye ni mbunge wetu wa jimbo la Mbeya mjini, Spika la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa mabunge duniani. Tunaomba mtufikishie salamu zetu kwamba Mheshimiwa diwani wa kata ya Iyunga Mratibu wa elimu, mkuu wa shule, walimu wote, yani kwa maana ya stafu ya Dr. Tulia pamoja na wanafunzi wanawashukuru sana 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 kwa upendo wenu, kwa moyo mliotuonesha.
Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu wa Dr. Tulia Girls, ningependa kuwashukuru. Asanteni sana, Mungu awabariki. Kwanza namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuona sisi wanafunzi wa kike katika elimu. Jambo la pili nimshukuru mbunge wa Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson Mwansasu kwa kukubali shule yetu teule kati ya shule zingine. Jambo la tatu nimshukuru diwani wa kata ya Iyunga Mheshimiwa mama yetu Mwajuma Tindwa. Tunamshukuru pia kwa kuonyesha ushirikiano katika shule yetu. Jambo la mwisho nawashukuru sana, Mungu awabariki, asanteni.